Away from that, Mombasa politicians led by Governor Nassir have challenged the government to reveal the identities of all drug dealers operating in the coast region. Our reporter Michelle Atamba now takes us through that story.
Speaking during an event to mark the International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking, Mr. Nassir said Mombasa residents deserve to live in a drug-free environment. He urged coast leaders to put aside their political differences to fight the scourge.
Kama kazi imeshinda serikali kuweza kusema ya kwa hawawezi kuzuia hawa, tuambieni, mtuambie gavana, sasa sisi tunakupatia hii department nzima ambayo kwamba itadeal na drug enforcement unit hiyo. Kwa vile sisi national tumeshindwa, you take it over as a county government, watupatie wale maaskari wenye bunduki tuwaoneshe pale ambapo kwamba watatolewa watu.
The leaders, who also include County Assembly Speaker Harub Khatri, said eradicating the suppliers will help end the menace that has ensnared hundreds of youths.
Nimesikia hapa watu wengi wakisema tujenge rehabilitation center kila mahali. Hiyo na support kweli, lakini governor, hiyo si solution.
Mr. Khatri said for years some politicians have used drug issue to castigate former Mombasa Governor Hassan Joho. He noted that the construction of rehabilitation centers will not help if the supply continues.
Muda mrefu sana serikali imeweza kuweka hili jambo kutumia ni kama platform ya kutukana viongozi.
Mr. Nassir promised to give all drug addicts National Health Insurance Fund cards for rehabilitation. He said that those rehabilitated will also be economically empowered.
Karibuni kaunti ya Mombasa itakuwa na rehab center mbili, moja ya wanawake, moja ya wanaume, tuweze kuwaondoa hawa ndugu zetu kutoka kwa haya ambayo kwamba wako nayo.
Michelle Atamba reporting for Tandao News Outlook.